Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali ya awamu ya tano imefanya juhudi kubwa katika kuhakikisha sekta ya kilimo inatoa mchango katika maendeleo ya jamii na kiuchumi hapa nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya miaka 40 ya ushirikiano kati ya Shirika la Chakula la Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO na Tanzania, Makamu wa Rais amesema moja ya juhudi za serikali ni kuondoa kodi zote zilizokuwa zikirudisha nyuma maendeleo ya wakulima hapa nchini.
Tanzanian government intends to support the interventions that advance the agricultural sector and contribute to the socio-economic development of the country. Under his leadership, Dr. John Pombe Magufuli continues to take deliberate measures to make agriculture sustainable. The government is increasingly providing incentives, addressing tax issues, removing import taxes to agricultural equipment, revamping and modernizing irrigation systems, as well as reforming agricultural policies to make them more agricultural friendly.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba na Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi wa Zanzibar Hamadi Rashid Mohamed wameeleza mchango wa FAO kwa Tanzania.
Makubwa kabisa ambayo Kutengeneza sera. FAO wamekuwa na maarifa, wanaweza kuyakusanya maarifa kutoka sehemu zote duniani, halafu wamekuwa wanatusaidia katika kushape sera zetu za kilimo na upatikanaji na usalama wa chakula. Kwa hivyo hili ni eneo moja kubwa sana ambalo FAO wamekuwa wanatusaidia kama nchi kwa miaka hii 40 waliokuwapo hapa. Lakini pia sasa hivi wamekuwa wameweka sana msisitizo na msaada katika kuhakikisha kwamba tunakuwa tayari na majanga ya mabadiliko ya tabia nchi.
Nikamwomba atusaidie maradhi ya mwani ambayo yanatukabili Zanzibar. Immediately alitoa instruction kutoka makao makuu ya FAO, wakatusaidia dola 85,000. Wamefanya research, wamemaliza kujua tatizo ni nini, na taarifa ya ripoti kamili wamenikabidhi jana. Kwa hiyo ni kwamba wako karibu na sisi, na mimi ningeomba sana Watanzania tuendelee kushirikiana nao, tukafanye nao kazi pamoja, na tuthamini mchango wao mkubwa wanaotoa wao pamoja na development partners ambao wanatusaidia.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa FAO Dr. Jose Graziano da Silva amesema shirika hilo litaendelea kushirikiana na serikali katika kuboresha sekta ya kilimo na upatikanaji wa chakula salama kwa wananchi.